We guys, kwani watu wanachizi? Have you seen that viral video ya Pastor Kanyari Church? Kuna huyu msichana mwenye mnasemanga ni kulibasaika kama ni kushikwa na roho, kitu kama hiyo. And let me tell you guys, that video have made me feel a lot of pain. Na let me tell you guys, mimi kama ningekuwa kwa hiyo church nakwambia ule msichana ile zile mavibari zenye angepata, walai mimi singemweka, hata singekumbuka tuko church. I have felt a lot of pain. Imagine ati mtu ameshikwa na roho, ameenda church, ameshikwa na roho, anaanza kuribasaika akikimbia mbele ya church akikimbia. Hii mara ingine Pastor Kanyari anamuuliza umekuja na nani, anaenda anachukua mtoto, anakuja anaanza kufanya hivi na yeye kuribasaika kuribasaika. All of a sudden, watu wangu, anachukua mtoto na kumgongesha chini. And let me tell you guys, mimi I have felt a lot of pain. Eh? Huyu mwanamke alikuwa anafaa achapwe kabisa. And let me tell you guys, mimi nimeangalia watu wengi sana wakiongea about that video na most of them wanasema kuwa this is stage management, guys. Na kama ni stage management, hiyo kanisa ya Pastor Kanyari inafaa ifungwe kabisa. Hmm? Because watu wenye wako pale, let me say they are all the devil worshippers. Hakuna mtu mwenye atashika mtoto amgongeshe chini hivyo ati juu ameshikwa na roho. No, that don't happen to human beings. Labda wenda wazimu, labda watu wenye wanatoa watoto kafara, labda watu wenye wana sacrifice watu. Mtu mwenye ako na hizo mambo ndio tu anaweza fanya kitu kama ile. Labda mtu mwenye ako na stress na depression na mauchawi zake. Eh? Imagine ati mtu anashikwa na roho, unaribasaika mpaka unachukua mtoto unagongesha chini. Guys, I have felt a lot of pain. I have felt a lot of pain. Na yeye mwenye hata anamkibishia hizo mic, yeye ni kama haoni. Haoni hapo kuna watu wenye wamejaa hapa, haoni huu msichana venye anafaa washike huyu mtoto. Let me tell you guys, mimi hii dunia saa hizi watu wenye wamebaki kwa hii dunia wengi, namba kubwa ni wenda wazimu. They are not okay. Juu hata watu wenye huwa wanaenda pale kwa ile church ya Pastor Kanyari, are they normal? Hao watu wanakuanga wapi? Eh? Hawa ama wanaendanga pale kufanya nini? Juu mambo zingine, wewe kama ni mtu wa kuomba Mungu, unaweza fanyia kiumbe cha Mungu hivyo. Unaweza chukua mtoto wako ugoganishe hata kama si wako. Unaweza chukua mtoto, a very innocent kid, ati juu umeshikwa na roho. Ni roho gani hiyo? Hizo ni mashetani. Hakuna roho mwenye anaweza shika mtu uchukue mtoto ugogeshe hivyo chini. And let me tell you guys, achani tu niwaonyeshe hiyo video kidogo. I know nitawekea hapo mbele, lakini guys, because of community guidelines, kitu hata YouTube yenyewe hawezi kubali watu wangu. Uniambie huu pastor anakubali kitu kama hiyo kwa church yake? Kama ni stage management, huyu pastor, hiyo church inafaa ifungwe kabisa, na huyu pastor akanywe kabisa na asahaulike kabisa. YouTube yenyewe haiwezi kubali video kama hiyo. Hata nikiweka saizi hapa kwa nini? Nikiweka saizi hapa, let me show you the video hapa mbele. Siwezi waonyesha yote. Labda sasa muende mtu kama unataka kuona hiyo video, kindly kama unataka kuona hiyo video na kuomba unitext. Ukiniambia nikutumie, nitakutumia hiyo video. Because YouTube yenyewe haiwezi kubali kitu kama ile. Guys, it's violence. Yani mtu anachukua mtoto anamgongesha chini ati ameshikwa na roho. Roho gani? Hmm? Acha niwaonyeshe hiyo video iko kwa Obidan. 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 Na huyu pastor kweli zile mambo zenye ana trade nazo zingine ni ushetani. Ushetani kabisa, ushetani kabisa. Acheni tu niwaonyeshe hiyo video ndio at least mnini muone. Aya, hiyo ni ya meeting na Sonko. Na kuna hiyo ya nini? Kuna hiyo yenye natafuta. Nairobi maandamano, hapana, sio hiyo. Kwani hiyo video ameitoa? Mbona ameitoa sasa? Hata kama ameitoa nitaiona mahali kwingine. Guys, hata kama ameitoa nitaiona mahali kwingine. Ni kama haiko, ashaitoa. Acheni niwaambie.
Maybe ameambiwa atoe hiyo video. Cause guys, hiyo video haiko sawa. But I know maybe nilikuwa nimesave hiyo video, hata kama sijaisave kwa hii simu, hiyo video iko kwa hii simu. Nitawaekea part kidogo muone. Aya, acha niwaekee Pastor Kanyari, acha niangalie. Pastor Kanyari, Pastor Kanyari. Oh, Pastor Kanyari. Ah, ndio hii. Ndio hii watu wangu. Mnaona? Ndio huyu msichana. Kai, kai, hata siwezi onyeshana. Woi, woi, kai. Jesus Christ of Nazareth. Guys, it's very painful. It's very painful. Hey, siku hizi bado watu huwa wanaenda kanisa. Na ukienda kanisa, kuna siku hizi watu wanaomba Mungu mgani? Juu mimi nimekaa hivi nikafikiria, guys, mimi I don't go to church. I don't. I think I have like 7 good years sijaenda kanisa. I believe in God. I have a lot of respect for God. I love God. Mungu amenitoa mbali, amenibariki. Yani, I thank God for everything that he have done into my life. Okay? Mimi huwa naomba Mungu na kumshukuru. Lakini I don't know. I don't say like I hate. I don't hate. Okay? But sina ile roho. Sina ile roho ya kwenda church. Nikiona mambo zingine kama hizi zinafanyika, nikijua saa hizi church mingi ukienda, hata hakuna kuhubiri, mambo mingi ni sadaka, watu watoe sadaka, utabarikiwa, utapewa magari, ameshikwa na roho, Mungu amembariki, ndio hiyo ameshikwa na roho, amepona. Na saa hizo hata hakuna kupona yenye amepona. Watu wangu, acheni niwaambie, the best thing ni kujifunza kujiombea. If you can't pray for yourself, hata heri utafute tu mtu huko kwa barabara mahali tu popote umwambie niombee. Lakini usiende kuambia ati mtu ati ni mchungaji wa Mungu, ati ni prophet amejitakaza. Saizi ukienda kuambia mtu kama Pastor Kanyari akuombee, si lazima pia wewe utakuwa umechizi, lazima pia utakuwa we ni mwenda wazimu. Utakuwa we ni devil worshipper. My friend, utaenda aje kwa mtu kama Pastor Kanyari umwambie akuombee? Mtu mwenye amejaa sarakasi. My friend, yani mimi nimeona zile sarakasi zote Pastor Kanyari anachapa hapa and I'm like, yo, do people still believe in him? Like huwa anaserve Mungu. I'm sorry to say this because mimi sipendi kuharibia mtu jina. But mi nikiona sasa video kama ile, I have felt a lot of pain and I wish angesema wale watu wenye walikuwa pale awaombe tu wasiweke hiyo video online because hakuna ati kitu yenye itaongezea kwa kanisa yake. Hakuna ati ita trade apate watu wengi. Ina trade aonekane ni mjinga. Ina trade ionekane hiyo church venye watu ni wajinga. Unashikwa na roho gani? Pale ni roho gani inakushika? Hai. Yani watu wamechizi. Watu wamechizi ati ameshikwa ni roho gani? Labda roho wa shetani. Hakuna roho wa Mungu anaweza kukushika kwa ile madhabahu. I don't think, guys. I don't think. Anyway, mambo ni mengi, wakati ni mchache. I'm not judging him, but please. Pastor Kanyari, ukasikia hii video, stir up. Stir up. Kama ni kuomba Mungu, omba Mungu kwa haki na ukweli. Kama ni kuomba Mungu, funza wafuasi wako kuomba Mungu kwa haki na kweli. Sarakasi mingi, leave them away. Haziwezi saidia.